Toa ng'ombe bwana. Mbona msikii jamani? Eh? Watu hatujatoa mazao nyewe mnaingiza ng'ombe. Hivi na maana yake nini? Imekuwa tatizo kubwa.
Huyo ni mmoja ya mkulima ambaye anawaelekeza wafugaji kutoa mifugo shambani kwake, ambapo wanakijiji wengine wanabainisha kadhia wanayokumbana nayo kwa sasa kijijini hapo.
Tatizo hili limekuwa sugu sana katika wilaya ya Kilosa kati ya wafugaji na wakulima. Linatusumbua sana. Hata tunavuna lakini wenyewe wako nyuma, tulishia mazao. Kwa kweli tunapata hasara kubwa. Kwa kweli hili ni tatizo limeshakuwa sugu. Tatizo serikali itabidi tujue sisi hii hali itakuwa mpaka lini katika wilaya ya Kilosa.
Tunalishiwa mashamba yetu, tunalima mazao, tunashindwa kulala nyumbani, tunalala mashambani kwa ajili ya kulinda mazao. Tunapeleka kesi maofisini, kisha wakiitwa wafugaji kuja hawaji.
Zaidi ya ekari 200 kwa msimu huu ya mpunga, mahindi yamelishiwa. Kila baada ya siku 3 wakulima wanalishiwa mazao yao, na takwimu za picha, kwa sababu kila tukio linakwenda kwenye mashamba. Viongozi wa wilaya wamekuja, wa mkoa, lakini tatizo haliishi.
Lakini kila tulikolalamika matokeo yake sisi wenyewe tunaonekana ndio wachochezi. Yaani lugha hiyo hata mimi naambiwa mimi mchochezi, kuanzia ngazi ya kijiji, kuanzia uongozi wa kijiji, wa mwenyekiti wa kijiji, ukija kwa mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, mpaka juu unakuta na tunaambiwa sisi wachochezi. Tumelalamika na nyaraka zingine tumeshapeleka kwenye, lakini hakuna. Kijiji cha Madoto si kijiji cha wafu. Hivi sasa kina mpango wa nani? Mpango wa mfereji umwagiliaji unashindikana. Ina maana wenzetu wana uwezo wa kusemea juu, wanajua umwagiliaji ukiingia maana pale watakuwa hawastahili kuwepo.
Kutokana na hali hiyo, katibu tawala wa mkoa wa Morogoro, Mhandisi Emmanuel Kalobelo, anabainisha mikakati ya kumaliza changamoto hiyo iliyodumu kwa muda mrefu.
Ikumbuke tumeweka utaratibu mzuri wa namna ya kushughulikia migogoro hii. Kwanza kabisa tumesema mtu wa kwanza kuwajibika pale ambapo migogoro inatokea awe ni mtendaji wa kijiji pamoja na mwenyekiti wake, kwa sababu hawa watu lazima wanajua chanzo cha migogoro ile. Kwa kweli tumeshaelekeza ofisi za wakuu wa wilaya, ofisi za wakurugenzi ni kuwachukulia hatua kwamba hawa watakuwa ni washukiwa au washtakiwa namba 1.
Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.